Karibu mtazamaji wa ZOI Media Online TV. Leo tulikuwa na ziara maalum ya kimasomo kwa wanafunzi wa chuo cha ZOI Institute, ambapo ziara hii hufanyika kila baada ya miezi mitatu, na leo hii tulitembelea katika eneo la msitu wa Jozani, na hivi sasa tupo katika eneo la skuli ya Kizimkazi. Twende tukamsikilize mwalimu mkuu wa chuo cha ZOI Institute ana kipi cha kutueleza juu ya ziara hii ya kimasomo.
Kwa tukifanya ziara za kimasomo mbalimbali kwa wanafunzi ambazo zimeendelea kuleta ufanisi wa uelewa kwa wanafunzi, kwani darasani wanakuwa wanasoma kwa theory zaidi, lakini tunapotoka na kufanya ziara za kimasomo wanafunzi wanakuwa wanajifunza kwa vitendo, wanajaribu kushuhudia uhalisia wa kila ambacho wanakuwa wamekisoma darasani. Kwa hiyo inawasaidia kwa kiwango kikubwa wanafunzi kuweza kupata zile practical skills ambazo hawakufanikiwa kuzipata kwa njia ya darasani. Kwa hiyo tunaendelea kufanya ziara ili kuendelea kuhakikisha wanafunzi wanaweza kutumia kila ambacho wamejifunza darasani na kuweza kukifanyia uhalisia katika mazingira ya kawaida. Kwa mfano, tunakuwa na wanafunzi ambao wanasoma kozi za tour guiding. Kwa hiyo tunapokuwa tumetoka katika ziara kama hii, wanafunzi wanapata kuona magaidi wengine wanafanyaje, hivyo wanatumia nafasi hiyo kuweza kufanya practical training kwa ajili ya kupractice kile ambacho wamejifunza madarasani. Lakini mbali na kozi hizo, ZOI tunazo kozi zingine nyingi sana ambazo wanafunzi kupitia ziara za kimasomo wanazidi kuibua na kuonyesha uwezo wao, hali ambayo inawafanya hata yule ambaye alikuwa na uwezo mdogo darasani kuwa na uwezo mkubwa sana baada ya ziara, kwa sababu anapotoka anaongeza ile confidence ya kupractice kile ambacho amejifunza darasani. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa ziara zinatusaidia na zinachangia mafanikio makubwa kwa wanafunzi.
Lakini pia tumezungumza na wanafunzi wa chuo hiki cha ZOI na wameeleza lengo la ziara hii, lakini pia kitu gani wamejifunza katika ziara hii.
Lengo la ziara yetu ya siku ya leo, wanafunzi wapate kujifunza kutokana na chuo chetu kina kozi nyingi ikiwemo kozi ya utalii ambayo watu wanasomea katika chuo chetu cha ZOI Institute. Tumepita Jozani, tumeangalia misitu, tumeangalia miti ambayo wamejiotea wenyewe, tumeangalia mambo yetu ya utalii kama kimapunzu ambao wanapatikana Jozani peke yake. Nisho tumejifunza vingi katika safari yetu ya leo.
Kuja hapa Jozani ili kuona mazingira ya Jozani ambayo kwa kwamba sisi hatujawahi kuyaona. Pia tumeona miti, wanyama, kima ambao ndo kwanza mimi mwenyewe ndo kwanza siku yangu ya kwanza kuja hapa kuangalia mazingira kama haya. Nasherehekea sana na tumeonana na wanafunzi ambao tumekuwa hatujawahi kukutana kwenye shifti, kwa sababu tuna shifti nyingi sana za mchana, za asubuhi, za usiku. Kwa hiyo tumepata kuonana, then tumeona game nyingi sana, tumefanya nao practical. Kifupi tumefurahi sana kuja hapa, tumesherehekea sana.
Labda tu niwashauri au niambie ya kwamba wawe wana tabia ya kwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kujifunza, kwa sababu unapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine unakuwa unapata ile uwezo wa kuongea na uwezo wa kujifunza mambo mbalimbali. Ni jambo zuri sana.
Na sasa twende tukasikilize walimu, impact gani ambayo huwa inapatikana baada ya kufanyika ziara kama hizi za kimasomo.
Leo tumepata nafasi sisi na wanafunzi kutembelea katika hifadhi ya Jozani, ambapo kule walitembelea na kuona kimapunju wenye rangi tofauti tofauti. Ziara hii inawasaidia wanafunzi kuona yale masomo yao wanayosoma darasani kwa vitendo, na hii pia inachangia katika kuongeza pato la serikali, kwa sababu unapoingia Jozani unatakiwa ulipie kiasi cha fedha ili uweze kuingia na uweze kujifunza. Hivyo wanafunzi leo wameweza kuona kwa nadharia yale ambayo walikuwa wakisoma darasani, na pia inawasaidia wao kwenye masomo yao, na wanapata pia akili zao kuchangamka kutokana na vitu ambavyo wanaviona. Wito wangu kwa taasisi nyingine, kwa taasisi ama shule, vyuo, ni kuwapa wanafunzi fursa kama hizi za kwenda kutembelea sehemu mbalimbali ili kuweza kujionea na kujifunza, kwa sababu wanapofika sehemu kama hizi hujifunza kwa vitendo, na hii inawasaidia kukuza akili zao.
Fursa zipo nyingi sana, fursa zipo nyingi sana kwa sababu sasa hivi ukiangalia kuna mashule ambayo yanatengenezwa, yanajengwa, ndani yake kuna elimu ya madrasa. Kwa hiyo elimu ya madrasa ikiwemo, bila shaka kutakuwa kuna lugha ya nini? Lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo ikiwa kuna lugha ya Kiarabu, kwa hiyo kutakuwa kuna fursa tunasema fursa za kazi ambazo zinaweza kupatikana. Kwa hiyo watu watasoma lugha, halafu wataweza kuajiriwa kupitia nini? Kupitia.
Tumeenda Jozani kule, Jozani katika mangroves, tumeona kwamba wanafunzi ambao tayari wameshapata ile experience ya kuzungumza lugha ya Kifaransa tayari wameweza kufanya conversation na wale wageni ambao wapo kule katika mangroves kule mikoko namaanisha. Kwa hiyo sasa ile Pia ni tunajivunia kwamba wanafunzi wana ile hamasa, yani wana ushawishi wa kuweza kuitumia hii lugha, kwa maana sio darasani tu, hata kukutana na wageni, na wameshawahi kufanya conversation na mgeni anasema kwamba wana kiwango hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo pale inamjenga kwamba mwanafunzi aendelee kufanya nini, kujifunza hii lugha na kuiboresha zaidi.
Baada ya kuwa tumetoka ziara, kama ambavyo nimesema, hii tunaitumia kama sehemu ya wanafunzi kufanya masomo yao. Kwa hiyo tunapokuwa tumerudi, wanafanya mitihani katika kupitia kila ambacho wamejifunza tunapokuwa ziara. Kwa mfano leo tumetembelea msitu wa Jozani, wanafunzi wamejifunza species mbalimbali za wanyama wanaopatikana hapo, species mbalimbali za miti inayopatikana hapo, lakini na hatimaye sasa hivi tuko hapa Kizimkazi. Baada ya hapo wataenda kufanya mitihani kuelezea kila ambacho wamekiona Jozani, kila ambacho wamekiona hapa Kizimkazi kupitia lugha husika anayojifunza mwanafunzi, kama ni lugha ya Kiarabu, kama ni lugha ya Kijerumani, kama ni lugha ya Kifaransa, Kitaliano, Kispanyola na zinginezo. Kwa kila mwanafunzi atafanya mtihani kulingana na lugha yake ambayo anajifunza hapa kwetu, lakini itazungumzia kila ambacho amejifunza yeye kama yeye kutoka kwenye maeneo yote tuliyoyatembelea.
Ewe mzazi au mlezi ambaye uko nyumbani na hujawaleta wanafunzi wako katika chuo hiki, ni vyema na unakaribishwa sana kuwaleta wanafunzi ili kuweza kujifunza na kuweza kupata fursa kama hizi za kimasomo, kwa sababu fursa kama hizi humjenga mtoto kupata kusoma kwa vitendo zaidi. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe.